Nini?
Nilijenga nyumba na nikanunua shamba.
Na ukanunua shamba.
Ndio.
Ulipokuja hapo ulikuwa na pesa.
Ndio, lakini nilikuwa yaani zinaisha tu kwa mazingira ya ajabu.
Unashika pesa zinapotea potea.
Ndio.
Ehe.
Na nilipohudhuria tu hapa nikaona ninaweza kukusanya, nikaweza kujenga na nikaweza kununua hiyo shamba.
Akaweza kukusanya na akaweza kufanyaje? Fanya kazi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Okay, nini kilikuwa kwenye hii mikono ya huyu mtu? Naombeni mnielewe. Ndio maana nikasema acha nimuite tena. Kwa sababu kuna watu ni washikaji wazuri wa pesa, lakini hazipo, ni kama hashikagi chochote. Nimeeleweka eh? Kuna watu ni washikaji wazuri wa nini? Wa fedha, lakini ni kama hawana. Niliwaambiaga hivi, nikikupa milioni 50 huku mikono yako inatumika, umaskini uko pale pale, kwa sababu zitaisha na utafanya chochote. Mikono yako ikikombolewa, nikakupa 10,000, inatosha kuzaa mamilioni. Makofi yako yako chini ya kiwango. Narudia tena, nikikupa milioni 50 lakini wewe ni mateka sehemu fulani, nitakuwa sijakusaidia. Umaskini huko pale pale, na hutamaliza mwezi, zitaisha, na hutanunua hata ndala ya kuvaa. Lakini mikono yako ikakombolewa, ukapewa 10,000, inatosha kuzaa mamilioni. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anashika fedha lakini akili yake imevurugwa, anasukumiwa roho ya utumiaji mbaya wa nini? Wa fedha. Mimi sikufichi, nilimwombea tajiri mmoja, sasa hivi inabidi nimuite tajiri, maana ni tajiri mkubwa. Ni mfanyabiashara ndani na nje ya nchi. Aliniambia ndani ya mwezi mmoja, nabii, naingiza milioni 300. Milioni mia ngapi? 300. Lakini wiki mbili nyingi anajikuta mpaka mtaji ameugusa. Anafanya biashara kubwa hivyo, lakini hana nyumba ya kukaa, yuko kwenye nyumba za kupanga. Nilipomwangalia vizuri, Yesu akaniambia, hebu angalia. Nikamwangalia, nikaona kiti chake kimekaliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ni mfanyakazi, lakini mahesabu anapeleka eneo fulani. Nikamfanyia huduma ya kumrudisha kwenye kiti. Hivi tunavyoongea, ana nyumba hata hazihesabiki, ana magari hata hayahesabiki.